Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah, alhamdulillahi alladhi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa wakati huu tulionao, tupo katika sala kwanza la tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 1445. Tuko katika kalenda ya Kiislamu na leo ni tarehe 27 mwezi wa 7, kwa sababu tayari sala ya magharibi imeshaingia na siku katika Uislamu inabadilika baada ya kuzama kwa jua. Na kalenda hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza ndani ya Qur'ani. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna indata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinil qayyim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Waislamu, hakika ya idadi ya hesabu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa mwaka ni miezi 12, na katika hiyo kuna miezi minne mitukufu. Na hii idadi ya hesabu ya miezi kuwa miezi 12 ni katika elimu ya Mwenyezi Mungu tangu siku alipoziumba mbingu na ardhi. Na hapa ndipo utakapouona Uislamu kuwa dini pekee iliyojitosheleza kwenye elimu katika mafundisho ya aina zote, yale ya kispiritual na yale yasokuwa ya kispiritual. Waislamu hatuna sababu ya kushobokea kalenda za watu. Kalenda hii ambayo tunaitumia Waislamu na tuloelekezwa na Waislamu, amini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo kalenda waliotumia mitume na manabii wote. Kalenda hii tunayotumia Waislamu ndiyo kalenda waliotumia mitume na manabii wote. Hakuna nabii wala mtume aliyetumia kalenda ya Januari hadi Desemba, hayupo. Kalenda ya Januari hadi Desemba ilikuja kufuta fikra za kumtambua Mwenyezi Mungu katika vichwa vya watu. Na kalenda hii ya Januari mpaka Desemba ni kalenda inayobeba Historia ya muungano wa mafundisho ya kiimani na mila za Kirumi zikawekwa pamoja kwa malengo ya kuwaandaa wanadamu kuwatawala kifikra. Na ndiyo maana Januari haiandami. Hakuna mwanachuoni yoyote duniani anayeweza kuthibitisha Januari ni mwezi, Februari ni mwezi, Aprili ni mwezi, Juni ni mwezi, mpaka Desemba. Hakuna msomi huyo, kwa sababu kwanza hauandami, yani hakuna mahali ambako mwezi huu unaandama. Mwezi huu umetungwa kwa fikra za hesabu za wataalamu wa mathematics ambao walibobea katika mafundisho hayo kupitia Uislamu kwenye vitabu vya kina Ibn Sina, wataalamu wa mambo ya elimu mambo ya elimu ya kisekula ambao waliishi mwanzoni kabisa mwa kabla ya karne ya 4, ambao elimu zao kwa kiasi kikubwa ndio zilikwenda kufundisha ustaarabu kwa wazungu. Ibn Sina ni mmoja wa wanachuoni wakubwa wa Kiislamu ambaye vitabu vyake ndiyo vinatumika katika university mbalimbali duniani. Walichofanya, walitohoa tu kutoka katika lugha ya Kiarabu na kuweka katika lugha ya Kigiriki. Wakati ule ndiyo ilikuwa lugha ya kimataifa, yaani international language. Kama unavyoona leo Kiingereza ndiyo lugha ya kimataifa, wakati ule Kigiriki ndiyo ilikuwa lugha ya kimataifa. Warumi walipowatawala Mayahudi, walipowakuta na imani ya dini ya Kiislamu chini ya utawala wa Nabii Isa, kabla yake Nabii Yahaya, kabla yake Nabii Zakaria na manabii wengine waliopita kabla yao, Warumi walichokifanya ilikuwa ni kwenda kuteketeza historia ya kweli ya mafundisho ya dini ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana mwaka 70 AD Jemedari Tito akiwa na jeshi la watu 1000 akaenda kuua watu 1,050,000 katika hekalu la Nabii Suleimani, msikiti wa Baitul Maqdis. Mwaka 70 AD akalazimika kwenda kuua katika mji wa Yerusalemu watu 1,050,000 wakauawa, mahafidhu wa Torati na Injili wakauawa, mashekhe waliokuwa wamebobea katika Torati na Injili wakauawa, na baada ya yote hayo wakaubomoa kwa kuchoma moto Masjid al-Aqsa. Kwa hiyo msikiti wa Baitul Maqdis ulichomwa moto mwaka 70 AD, na mchomaji alikuwa Jemedari Tito Mrumi. Na baada ya kuchoma moto Baitul Maqdis ama Masjid al-Aqsa, Injili, Torati na vitabu halisi vya Nabii Isa na manabii waliopita kabla yake, wakawa vitabu hivi havionekani tena. Vitabu hivi vikawa havionekani tena. Mayahudi wakawa hawana maelekezo ya kiimani juu ya vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu. Baada ya matukio haya, ulipofika miaka kadhaa baadaye, kuanzia mwaka wa 312 baada ya kuzaliwa Nabii Isa, ukisema 312 ndiyo inakwenda mpaka leo 2024. Sasa mwaka 312 nyuma ya mwaka huu 2024, ulipofika mwaka wa 312, Warumi walifanya mtaguso katika mji wa Nisea. Warumi walifanya mtaguso katika mji wa Nisea unaopatikana katika nchi ya Uturuki. Uturuki wanayotengeneza Ottoman Empire. Uturuki ya kina Ertugrul unaowaona katika television. Nadhani utaona pale Muda mfupi uliopita Azam TV walikuwa wanaonyesha filamu ilikuwa inaitwa Ottoman Empire, utawala wa Uthman. Sio Saidina Uthman yule swahaba, Uthmani ambaye alikuja kizazi baada ya maswahaba, alifanya kazi kubwa sana, na utawala ule ulikuwa na dola 8 na ni miongoni mwa tawala ambazo ndio zimetia ustaarabu Ulaya. Wao walifanikiwa kuingiza Uislamu mpaka Spain. Wataalamu wanakubaliana Spain mpaka mwaka 720 ilikuwa na misikiti 700. Mpaka mwaka 720 Spain ilikuwa na misikiti takriban 700, na misikiti hiyo yote ilifukiwa chini. Ilishindikana kuivunja, baadhi wakabomoa, iliyobaki wakaifukia chini kupoteza historia ya Uislamu. Sasa mwaka 312 ulifanyika mtaguso katika mji wa Nisea katika nchi ya Uturuki. Miongoni mwa mambo 11 yaliyojadiliwa mwaka huo ni kuunganisha mafundisho ya imani ya Kikristo pamoja na kuunganisha mila na desturi za Kirumi, vyote vifanye kazi pamoja na kwa malengo ya kuisaidia dola. Miongoni mwa mambo 11 yaliyokaliwa na kukubaliana mwaka wa 312, la kwanza, kiongozi wa dini ndani ya dini hiyo awe spy, awe afisa usalama, mpelelezi anayechukua taarifa kutoka kwa waumini kuipelekea serikali katika wale wanaokosea au wanaofanya mambo yanayokwenda kuikataa serikali. Njia ya kuwakamata na kuwakubali katika hilo, ukawekwa utaratibu wa kuungama dhambi. Si inaeleweka sawa sawa? Yaani ikifika umezini, umeua, umefanya baya, siku ya kwenda kuungama dhambi unakutana na kiongozi kwenye kidirisha kidogo, we umepiga magoti, yeye unamuona macho, hapa ana kalamu na karatasi, wewe unachokisema yeye anakinukuu kwa maandishi. Tarehe 10 nilimuua imamu tena kwa panga, na nilimuua kwa sababu tuligombea uongozi. Unasema, yeye anaandika. Kimaliza yale maelezo yanakusanywa, yanapelekwa serikalini. Unaachwa miaka 2 au mwaka mmoja na nusu. Uchunguzi unakuja, unakamatwa, ukipelekwa mahakamani, maelezo yako ya ndani ya nyumba ya ibada ndiyo yanakuwa ushahidi uliothibitisha kosa ulilolifanya, unakwenda jela. Hapa ndiyo ilikuwa lengo la kuweka sifa au kuweka utaratibu wa muumini kuungama. Ilikuwa ni kujitolea taarifa mwenyewe serikalini juu ya maovu unayoyafanya. Kazi hiyo ilifanyika mwaka wa 312 AD. Si inaeleweka sawa sawa? Sasa miongoni mwa mambo yaliyopangwa siku hiyo, moja pia kama nilivyosema, ni ile hali ya kuunganisha mila na desturi za Kirumi pamoja na imani viwe kitu kimoja na vinavyofanya kazi pamoja. Miongoni mwa mambo aliyoyapitisha hapo ni kuamini kwamba Isa ni mwana wa Mwenyezi Mungu, ni Mungu kamili, mwana wa Mwenyezi Mungu, na mama yake ni mama wa Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa mambo yaliyokubalika hapo walioyapanga kuyafanya katika mkutano huu ambao ulikuwa na viongozi 318. Mkutano huu ulishirikisha maaskofu 318 kutoka katika nchi 10 ambazo zilikuwa zikitawala chini ya dola ya Kirumi. Nchi hizi 10 zilikuwa kama mikoa wakati huo na zilikuwa mamlaka kamili katika utendaji, ambazo zilikuwa German, Italy, Fransa, Spain, Portugal, England, Switzerland, Erur, Osobo na Vogats. Nchi hizo 10 zilikuwa chini ya dola ya Roman Empire na zilikuwa zikitawala dola shirika. Sasa miongoni mwa vitu pia vilivyopangwa hapo ni kuabudiwa kwa miungu 366 ya Kirumi, nayo itawekwa kwenye kumbukumbu ya mfumo wa tarehe.
Tarehe kamili ya Januari hadi Desemba iliasisiwa mwaka 312, lakini kutumika kamili na kuwa ndiyo kalenda iliyopitishwa na serikali ya Kirumi kama sehemu ya kalenda ya matumizi ya mshahara ambayo ilikuwa inalipa mshahara mara mbili kwa mwezi, tarehe 15 advance na tarehe 30 au 28 au 31 unamaliziwa chako. Ilikuwa mwaka wa 325 chini ya utawala wa Askofu Gregory. Na ndiyo maana kalenda hii ya Januari hadi Desemba inaitwa Gregory calendar. Si naeleweka vizuri? Tunakwenda kwenye pointi, sio sasa mbona atupeleka kwingine tena? Yaani nataka kwanza nizungumzie historia. Kwa nini Uislamu unaamini mwezi muandamo? Kwa nini Uislamu hauamini mwezi wa Januari mpaka Desemba? Na Muislamu kushobokea Januari mpaka Desemba unajiingiza kwenye madhambi ya uongo, kwa sababu unatamka ambacho hakipo katika kanuni wala hakipo katika uhalisia wake. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo walipanga wakati huo ni kubadili kwa kalenda. Sasa ukiangalia kwa historia hii, kalenda ya Januari hadi Desemba, ukisema leo mwaka 2024, mbele kuna herufi mbili, kuna A na D. Na ukisema leo ni 1445, mbele kuna herufi mbili, A na H. Tumeelewana sawa? Ikiwa kalenda ya Kiislamu leo utakuta mbele kuna herufi mbili, AD, amini AH, kalenda ya Kiislamu, AD kalenda ya Gregory. AD ina maana mbili katika lugha, kuna Kiingereza na kuna Kigiriki. Kwenye Kigiriki AD inasomeka A ni anno, D ni domino. Kwa hiyo AD maana yake ni anno domino kwa Kigiriki, ambayo kwa lugha ya Kiingereza AD ina maana ya A ni after na D ina maana ya death. AD maana yake after death, yani baada ya kifo cha Yesu. Kwa hiyo kalenda hii kwanza inakulazimisha uamini kwamba Nabii Isa kafanyaje? Kafa msalabani. Yaani inakukufurisha bila we mwenyewe kujipanga. Mwenyezi Mungu anasema wama kataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubu. Lakini ukitaja kalenda hii inakulazimisha uamini amekufa tena alisulubiwa. Hii kalenda ya Kiislamu ina A na H, after hijra, baada ya hijra, kwa sababu mwanzo wa miezi ulikuwepo na Mayahudi na wale Waarabu walikuwa wakifuata muandamo katika kuhesabu kalenda kwa utaratibu ule ule uliofanywa na manabii waliotangulia. Na Uarabuni mtume wa kwanza si Muhammad. Katika Waarabu alikuwepo Nabii Allah Swaleh, walikuwepo manabii wengi waliopita pale. Kwa hiyo ukipiga katika historia utakuja kuona kwamba miongoni mwa maajabu ya Mwenyezi Mungu katika kuitunza kalenda, tangu kwa Nabii Allah Musa, kalenda hii iliendelea mpaka Mtume Muhammad anakuja. Lakini waliokuja kuiasisi na kuitengenezea hesabu ili watu wasije wakajisahau juu ya kufuata miandamo ya mwezi katika kalenda ya ibada ya kila mwaka, kwa zile ibada zinazohitaji muandamo, wakalazimika kuanza kuhesabu hesabu ya kalenda kuanzia mwaka wa 8 baada ya mtume kuhamia Madina. Kwa hesabu ilianzia pale, ambao mwaka huu wa 8 mtume alipohamia Madina ndo mwaka Waislamu wamepigana vita vya Handak. Huu mwaka wa 8. Mwaka huu ndio Muhammad kafanya muujiza wa kufufua mtoto aliyechinjwa na ndugu yake. Mwaka huu ndio mtume aliyefanya muujiza wa kulisha watu 300 kwa chakula cha watu wawili. Mwaka huu ndio mtume kafanya muujiza wa kunawisha watu maji kupitia vidole viwili vya ncha yake ya mikono mwaka huu.
Mwaka huu ndio Mtume Muhammad S.A.W alipasua mawe, na lilipokuwa likipiga cheche, Mwenyezi Mungu akampa ilhamu Mtume, akafikia mahala akatabiri kuanguka kwa dola zilizokuwa kubwa wakati ule na kuonyesha kwamba Uislamu utashika hatamu baada ya vita hii. Na mwaka huu ndio Ali bin Abi Talib alipoonyesha nguvu ya Mwenyezi Mungu kwa kupigana na mmoja katika makafiri wakubwa kutoka Maka, ambaye alisema yeye hataki kupigana na mtu yeyote isipokuwa na shida na Muhammad tu. Maswahaba walipoambiwa nani yuko tayari kupigana naye, kila mmoja alikunja upanga wake akatulia kwanza. Ilifikia wakati baada ya kusema mara mbili, mara ya tatu Ali akanyosha mkono. Mtume akamtazama Ali, udogo wake na umri. Historia inaonyesha alikuwa na miaka isiyozidi 22, bado mdogo sana. Kaona hapa huyu mtume, huyu Ali akipigana na kile kifaa itakuwaje? Akarudisha tena kuuliza nani yuko tayari, Ali akanyanyua. Kauliza mara ya tatu nani yuko tayari, Ali akanyanyua. Mtume akamwambia tawakkal ala Allah. Akamkabidhi upanga wake, kisha mtume akasema, ya Rabbi, ulinichukulia Hamza katika vita vya Uhudi, usinichukulie Ali katika vita vya Handak. Ali alishinda kwenye hiyo vita kwa pigo moja takatifu la kukata kichwa cha adui na kukitenganisha. Historia na ndefu, muda hautoshi. Na baada ya vumbi kutulia, Ali alitoka katikati ya uwanja. Wakati watu wanashangaa wanajiuliza nani kafa kati ya Ali? Makafiri wanaamini kafa Ali kwa sababu ni mdogo, hana uwezo wa kupigana. Waislamu wana hofu kwamba Ali keshaondoka, kesi imeisha, nani atakwenda? Wakati vumbi linatulia, Ali aliondoka kwa madaha juu ya mgongo wa ardhi mpaka Mtume akamwombea msamaha kwa Mola wake, akasema Mwenyezi Mungu ameharamisha kutembea kwa madaha juu ya mgongo wa ardhi, lakini kwa dharura ya leo alitembea. Yani Ali alitoka kwa kudundika kwa sababu ya makubaliano ya mwanzo kabla ya vita. Yule bwana aliponyoosha mkono Ali na Mtume anampa upanga, yule bwana alimuuliza Mtume, hivi unaniletea kitoto nikiue alafu Maka waseme jabali mkubwa kama Abi Hudi ameenda kuua kitoto kidogo kia Ali cha miaka 22, unataka nikadhalilike Maka? Niletee mkubwa mwenzio, niletee Omar, niletee Abubakar, hao ndo naweza kupigana nao, walete. Ali alimjibu kwa kejeli na jeuri. Akamwambia, kama wewe unaogopa kuua kitoto, mimi nasikia fahari kuua jitu zima. We njoo tu, mimi sio mtoto. Maneno haya akamtia hasira jamaa, akaingia na jazba akayakanyaga. Sasa mwaka wa 8 ndio mwaka ulioanza kalenda ya Kiislamu. Kwa hiyo sisi Waislamu tunapohesabu leo ni mwaka 1445, maana yake tangu mwaka wa 8 baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana sawa sawa ndugu zangu? Hii ndio historia ya Uislamu inavyokwenda. Na mwezi huu mwandamo ndio mwezi unaokubalika katika ibadati mbalimbali, na sio tu zama za Mtume, hata kwa mitume waliotangulia. Sasa ndani ya miezi hii miandamo, katika ile miezi minne mitukufu tuliyoitaja katika aya iliyopo katika surati Bani Israil aya ya kwanza, katika ile miezi minne ambayo mimi katika sura ya 17 pia aya 32, kwamba mwezi wa kwanza katika ile amini mwezi wa miongoni mwa ile miezi minne aliyoitaja Mwenyezi Mungu, mwezi mwingine ni huu mwezi wa 7 ambao ukipenda unaitwa mwezi wa mfunguo 10 au mwezi wa Rajab. Mwezi huu ndio Mtume alisafiri kutoka Maka kwenda katika mji wa Baitul Maqdis, na naomba unisikilize vizuri katika kipande hiki. Wanahistoria wanasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alisafiri tarehe 26 Juni, ambayo sawa amini tarehe 21 Juni 621, ambayo ilikuwa sawa na tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka ambao Mtume sallam wa 11 tangu Mtume sallam kupewa utume.
Manake baada ya kupewa utume, miaka miwili kabla mtume kuhama Maka, ndo mtume alienda safari ya Isra. Na hii safari mtume alienda katikati mwa mwaka. Historia mmesikia kwa mashehe mara kadhaa kwamba moja ya sababu ya kupelekwa safari hii ilikuwa ni kumfariji mtume kwa magumu na makubwa aliyoyapitia. Lakini leo tutakwenda kuizungumza safari hii tofauti kidogo na ambavyo umezoea kuisikia. Wengi wamezoea kuisikia safari hii spiritually, kiroho, ambako mashehe wengi ndo wanapita. Leo tunaenda kuizungumza kisayansi. Wale ambao walikuwa hawamjui mtume na ukubwa wake na namna Mungu alivyompa daraja na wasomi walivyotaka wafundishike kupitia yeye, tutakwenda kujifunza kupitia safari hii. Tarehe 21 Juni 621, mwezi Rajab, sawa na mwezi 27 Rajab, Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku huo alisafiri kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis kama anavyoeleza katika surati Bani Israil Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika safari hii kuna maelezo ya wanachuoni yanahitalafiana juu ya mwanzo hasa mtume alikuwa wapi. Kuna ambao wanasema alitoka nyumbani kwa Bi Aisha moja kwa moja. Kuna wengine wanasema hapana, hiyo siku mapema Mtume sallam alitembelea kwa ndugu wa mama yake na aliitwa kwa ajili ya chakula cha jioni, na alikuwa miongoni mwao ni Ibn Abbas alikuwa naye, na alikuwa kwa mama akiitwa Ummu Khani. Alialikwa hapo chakula cha jioni baada ya maghrib, wakati mama anatengeneza chapati za ngano, mtume amepumzika na maswahaba hapo katika nyumba, ameegesha kichwa chake katika kigogo cha mtende, amelala katika zulia ama katika mkeka uliotengenezwa kwa makuti ya mtende. Akipitiwa usingizi kidogo, mara ghafla akaja mgeni, anaonekana kavaa mavazi meupe, ana nywele nyeusi sana, hajulikani Maka, si mwenyeji katika watu wa Maka, lakini haonekani kuwa ni mtu aliyetoka safari ya mbali, yani si mchovu wa safari, lakini si mwenyeji wa mji wa Maka. Maswahaba walipata shida, mbona mgeni alafu haonekani kama katoka safari ya mbali, alafu kaja hapa, kajuaje Muhammad yuko hapa? Akawaomba radhi, kuwaomba Mtume sallam atoke naye kidogo kwa faragha ya mazungumzo. Mtume sallam akatoka naye, kisha wakifuatana akamwelekeza katika Masjidil Harami, akaenda naye mpaka Masjidil Harami pale Maka, akafika mpaka katika Al-Kaaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapewa taarifa sasa na malaika Jibril. Kumbe yule mgeni aliyekwenda katika umbo la kibinadamu alikuwa malaika Jibril, na wakati huo na kundi la malaika amefuatana nao, akiwemo Mikail, akiwemo na Israil, akiwemo na malaika wengine, wamefuatana katika safari. Bwana Mtume sallallahu anamwambia malaika Jibril anamwambia Mtume, usali rakaa mbili, leo Mola wako amekuita, unakwenda safari ndefu ya mbinguni. Bwana Mtume akasali rakaa mbili, akatawafu katika Al-Kaaba. Baada ya sali rakaa mbili na kutawafu katika Al-Kaaba, Bwana Mtume sallam akakuta kunaletwa kitambaa cheupe na kuna kundi la viumbe kama wanadamu wamevaa mavazi meupe. Mara ghafla akashikwa kichwa chake Mtume, akawa amepata kama kipande cha usingizi, akalazwa katika ile sehemu ya kitambaa cheupe. Kisha kundi la malaika likawa likimfanyia operation, hali ya kuwa Mtume yuko 50-50, nusu anaona, nusu yuko usingizini, lakini kinachofanyika anakishuhudia. Mtume akafanyiwa upasuaji, na katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanyiwa upasuaji mara tatu. Miongoni mwa hizo tatu, moja hii hapa. Tukisema tukazitaja nyingine tutachukua muda, maudhui ni ndefu, tusije tukachelewa kuswalisha tukaswali saa 4. Sio lengo letu. Bwana Mtume alipofanyiwa upasuaji Akasafishwa. Malaika wale walikuwa na madishi zile kidden dishi, zile dishi za kufanyia operation kama za hospitali, na visu vya kufanyia upasuaji kama hospitali, na sindano za kushonea kama za hospitali. Wakamchana Mtume na wakamshona, na baada ya hapo Mtume akasafishwa kwa maji ya Zamzam. Kwa hiyo upasuaji wa kwanza duniani kafanyiwa Mtume Muhammad. Mtu wa kwanza kuona operation katika umati Muhammad ni Nabii Muhammad. Usije ukamwona mzungu leo anafanya operation ya kifua ukadhani ana akili nyingi sana, ameiga katika Uislamu. Na wameyagundua yote hayo baada ya kufundisha vitabu vya kina Ibn Sina na Qur'ani, walipokuja kuiona nini inafundisha juu ya mambo mbalimbali. Walichofanya wazungu kuchoma moto vitabu vya kina Ibn Sina, kuficha katika ghala za chini ya ardhi, na baadaye kubadilisha maandishi kutoka katika lugha ya Kiarabu kwenda katika lugha ya Kigiriki, ili kufanya maandishi haya copyright zake ziwe za Mgiriki na wala sio za Muislamu. Hapa ndo alipotupiga bao. Sawa na mimi niibe kofia ya shekhe, alafu nikachukue jiki niifue iondoke rangi, nichukue blue niiloweke, alafu naivaa hapa inakuja rangi blue. Watu wakiniona wanaona ya kwangu, kumbe mwenye kofia shekhe niliiba tu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanyiwa operation. Na hapa yako maswali. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofanyiwa upasuaji huu, alifanyiwa upasuaji huu kwa malengo gani? Najua hapa naongea na wasomi wa sekondari, nisikilizeni vizuri. Najua hapa nitaongea na wasomi wa chuo kikuu, nisikilizeni vizuri. Mashehe wengi wetu katika mashehe wanafundisha Mtume alipofanyiwa upasuaji aliondolewa nyongo ili aondolewe hasira, ili asifike mahali achukie. Lakini swali, Mtume hakuchukia? Mtume hakuchukia? Kama kaondolewa nyongo, kwa nini kachukia? Si nimeeleweka sasa? Unaweza ukasema upasuaji ulikuja kabla ya matukio ya kuchukia, labda abasa watawalla. Unaweza kusema hiyo inaweza ilipita kabla ya Mtume kufanya nini? Kupasuliwa. Mtume kapasuliwa Maka, kisha akahamia Madina. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowakadhibikia wake zake akataka kutoa talaka, alikuwa wapi? Alikuwa na hasira? Hakuwa na hasira? Kuna mtu anatoa talaka kwa furaha? Sio hilo tu, alipokuwa amemruhusu Aisha arudi kwao kwa sababu ya kusingiziwa zinaa, Mtume akamtenga Aisha siku 28. Alikuwa wapi? Madina. Alikuwa Madina. Hasira alikuwa nayo Mtume? Kama alikuwa nayo na alipasuliwa kutolewa nyongo ili asiwe na hasira. Swali linakuja, mbona tutakuwa mafundisho yanakanganyana? Hatuwalaumu mashehe, ndio uwezo wao wa kufasiri ulikuwa pale, kwa sababu kwenye elimu Qur'ani hii inakuja vizazi vya miaka 300 ijayo atakuja kuifasiri. Kuna mambo yaliteremshwa ndani ya Qur'ani karne ya 7, maswahaba walisema tu wallahu wa rasuli, basi anayejua Mungu na mtume, mengine hata hawakuyajua, yaliishia hapo hapo. Wewe uniambie wakati wa Abi Bakari Siddiqi, wakati wa Umar ibn al-Khattabi, aya hii iliyopo katika surati Naba, wa idhal biharu sujirat, aya hii walijua maana yake kwa hivyo unavyofikiria wewe? Na kwa hakika bahari zitawashwa moto. Hebu katika akili ya kawaida wakati wa Umar umwambie maji yatawashwa moto, nani anakuelewa? Bahari, kazi ya maji ni kuzima nini? Mungu anasema hakika bahari zitawashwa, zinawakaje moto na maji kazi yake kuzima moto? Lakini kwa wakati ule haikuwa jambo rahisi, ila kwa sababu ilikuwepo, wao waliamini Mwenyezi Mungu na mtume wameshasema, hawawezi kusema uongo. Lakini wanaofasiri fasiri halisi ya kuwakwa moto kwa bahari ni sisi tulio zama zetu, ambao tayari sasa tumeenda kujua maji ndani yake yana vitu vitatu, yana hydrogen 2 na oxygen. Combination ya chembe mada hizo mbili ndiyo zinazalisha water.
Ambaye hydrogen ni hewa ya gesi ambayo kwa kawaida ikiondolewa oxygen ndani ya hydrogen automatically umeweka gesi mfano wa mafuta ya taa au gesi mfano wa petroli, ule mvuke unaovuka kutoka kwenye petroli. Ndiyo maana gari ya petroli ukifungua tenki ikawa inafuka moshi, ukawasha kiberiti mita 1 kutoka ilipo tenki, italipuka na gari itaungua. Sijui tumeelewana sawa sawa? Kwa sababu maji yana tabia ngapi? Tatu. Yana solid form, gaseous form ama liquid form. Kimiminika, barafu au mvuke. Maji yanakaa katika mfumo wa mvuke. Na lau maji yasingekaa kwenye mfumo wa mvuke, kusingekuwa na mawingu. Mawingu angani hayakai maji, hakuna barafu la maji angani. Ni maji yananyakuliwa kwa njia ya evaporation kwa sababu ya kuhiti kwa joto chini ya maji ya ardhi. Maji yanatoa gesi inapanda angani, yanakusanywa mawingu kutokana na hali ya joto kule angani. Tutaona mbele ya mada hii ili ujue kuna nini, na ndio maana utaona kwa nini Mtume alifanyiwa upasuaji. Bwana Mtume sasa lengo la kufanyiwa upasuaji tena immediately anafanyiwa upasuaji sasa na safari inaanza sasa. Kwa nini afanyiwe upasuaji pale na safari ianzie pale? Kulikuwa na mahusiano gani ya safari yake na hasira? Kuna mtu alimchukia katika safari hizo? Hakuna mtu aliyemchukiza. Safari ile Mtume kwake ilikuwa ni ya maajabu. Linuriyahu min ayatina, tukuonyeshe maajabu katika kudura zetu, sehemu tu ya kudura zetu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alipofanyiwa operation, kipo kitu alikusudiwa kufanyiwa. Kitu gani? Fuatana na mimi katika mada hii. Kwa hiyo Mtume akapasuliwa, akasafishwa na maji ya Zamzam, kisha akaletwa Buraku. Story hii wengi mnaijua. Akaambiwa Buraku ashuke ili Mtume apande. Buraku akajivuna. Buraku akajiona yeye ni bora. Kwa nini? Kwa sababu amepandwa na viumbe bora katika wanadamu, miongoni mwao ni Khalili Rahman, kipenzi wa Mwenyezi Mungu, Nabii Ibrahima alayhi salatu wasalam. Akiona nafasi na thamani ya Ibrahim kupandwa na kiumbe hana taarifa zake ni nani, na Buraku kaletwa kutoka peponi, ikawa ngumu Buraku kukubali kubebwa, kumbeba Mtume. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anasubiri apande yule mnyama, Jibril ikabidi atoe wasifu wa Mtume kwamba Mtume ndo nani. Buraku mwenyewe alipoona wasifu wa Mtume akaona anyenyekee kwa hofu kubwa, anyenyekee kwa ule utii wa hali ya juu. Akashuka Mtume akapanda, wakaanza safari. Na hapa ndipo operation yake inapoanza, nafasi yake kufanya kazi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alitembea kilomita 1100 na kidogo. Kwa kawaida kama unasafiri kwa ndege kutoka Maka mpaka Palestine Jerusalem ni kilomita 776 kwa ndege. Sio nimeeleweka sawa sawa? Straight, yani ukiruka Masjidil Harami na ndege Maka pale unakwenda Jerusalem, utatembea kilomita 776 angani. Ni mwendo wa masaa kama mawili na sekunde kadhaa. Tumeelewana sawa sawa? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakwenda straight, alipita katika vituo vitano na kila kituo kilikuwa kina umbali wake. Kwa mfano, Bwana Mtume sallam wakati anatoka Maka kwenda Madina alitembea takriban kilomita 400. Sio inaeleweka sawa sawa? Kilomita 400 hizi amepanda juu ya mnyama anaitwa Buraku, lakini yuko juu ya farasi kama mimi nilivyo hapa kwenye kiti nimeshikilia meza. Inawezekana hujui mwendo wa ndege. Panga ya ndege inazungusha kwa sekunde moja, inakwenda mara 30. Kwa muda wa dakika moja inazunguka zaidi ya mara 3000.
Anga ya ndege dakika moja inazunguka zaidi ya mara 3000. Sekunde moja, dakika moja inazunguka zaidi ya mara 3000. Tendo hili linaifanya ndege inaweza kuwa na spidi ya kila kilomita 10 ikatembea kwa muda usiozidi sekunde 78 mpaka 90 kulingana na spidi ya ndege na anga inayoitumia ndege na ukubwa wa ndege. Ndiyo kusema kilomita 400 kwa ndege una uwezo wa kwenda kwa nusu saa. Sio, nimeeleweka sawa? Mwendo wa nusu saa kwa ndege ukiwa juu ya farasi, yani ukiachwa nusu saa juu ya bawa la ndege, ukafungwa wewe juu ya bawa la ndege, ikaruka nusu saa kilomita 400, ikitua na wewe ni marehemu. Kwa sababu upepo utakaopiga pua zako, mapafu hayatoimili, yatachanika chanika. Hapa nimeeleweka vizuri? Nimeeleweka vizuri? Nimeeleweka vizuri? Kwamba lazima mapafu yatachanika chanika kwa sababu ya spidi ya upepo utakaoingia ndani ya nini? Ndani ya mwili wako. Hata mdomo wako kwa hali hiyo ya upepo hutasubutu kuufumba, utauachia wenyewe na utachanika wenyewe. Sijui nimeeleweka sawa sawa? Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika operesheni hii, kitu cha kwanza kilichofanywa ni kuyaandaa mapafu yake kukabiliana na hali ya upepo atakayokuwa akisafiri angani. Na wakati huo Mtume alikwenda spidi kuliko ndege, kwa sababu Mtume sasa katika safari hii anatuhadithia alikuwa anakwenda mfano wa mwanga wa umeme, yani ile light ya ile chwa, ameshakwenda. Hicho cha kwanza. Kwa hiyo Mtume alisafiri kutoka katika Masjid al-Harami mpaka safari ya kwanza katika mji wa Madina, akashuka. Baada ya hapo akatakiwa asali rakaa mbili. Alipomaliza kusali rakaa mbili, Mtume sallallahu akaambiwa na Jibril wakati wanaondoka, unapajua hapo uliposali rakaa mbili? Akasema sipajui. Akamwambia hapo ndipo utakapokuja kuishi muda mfupi ujao, hapo ndipo utakaposimamishia dola ya Uislamu, hapo ndio utakapofia na hapo ndipo utakapozikwa. Mtume sasa hajaondoka duniani, anajua atakufa wapi na atazikiwa wapi. Mimi na wewe hatujui na hatutajua mpaka kiyama. Utakaa kutabiri tu ugonjwa huu mimi mwaka huu hauniachi, alafu unapona una survive. Ule unaosema nitatoka ndo utoki, unakwenda. Baadaye Mtume akaondoka, akatoka katika mji wa Madina, akaenda mpaka katika bonde linalounganisha baina ya Lebanoni na Misri, mahala ambako Nabii Allah Shuaib mkwe wa Nabii Musa alipomruhusu mkwewe Nabii Musa anatoka katika mji wa Lebanoni, katika nchi ya Lebanoni, anarudi Misri baada ya Musa kupiga mtu ngumi na kuua. Alikimbilia Lebanoni akakaa miaka 10. Akaoa mtoto wa Nabii Allah Shuaib. Nabii Allah Shuaibu alimgundua kwamba Musa ni nabii siku alipompa kazi ya kwenda kuchunga wanyama kama mfanyakazi, kabla hajakubaliana naye ujira, baada ya mabinti zake kuambia tumeona kijana ana nguvu, ananyanyua jiwe peke yake, ujiwe linanyanyua na watu 10, kanyanyua peke yake, tukanywesha wanyama yetu afu akafunika tukaondoka. Mzee akasema huyo ndo namtaka, kamleteni hapa. Wazee wa zamani walikuwa na hikima. Mtu akiwa na nafasi na thamani katika jambo la imani, huyo ndo anapewa kupewa mke, huyo ndo anafaa kupewa mke. Lakini leo wazee wanapenda watoto wao waolewe na wanaume wenye maprado. Nenda mwalimu wa madrasa na alifu betefe zako uoi. Ukipeleka barua unaulizwa, shekhe, unatokea wapi? Sasa mimi natokea Mtambani. Kazi yako? Sasa mimi mwalimu pale kwenye ile madrasa, nashikashika watoto pale kuelimisha elimisha dini. Sasa basi inshallah acha barua tutakuja kukujulisha. Ukiondoka wanakaa kikao. Wanasema hivi yule kafikiria. Yaani elimu ya dini, uwe mtoto wangu ataenda kula alifu. Jinga sana eh? Alhamdu zinaliwa eh? Yaani alhamdu anauliza alhamdu zinaliwa? Maana wewe ukiwa msomi wa dini wewe maskini.
Wewe hufai kupewa binti wa mtu. Yaani mtu anafikiria akipindwa ngiri akiwa Muhimbili, hizo alifubete zitamsaidia nini kupindwa kutibiwa Muhimbili? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Matokeo yake wanawaozesha matajiri, watoto wanakuwa watumwa. Mtoto anakuwa binti, anakuwa mtumwa kwa mume, hafurukuti. Akifanya kosa ambia, kama sio mi babako na mamako asingeishi wewe. Kama sio mi babako na mamako asingelala nyumba ile. Kama sio mimi babako na mamako asingevaa nguo zile. Kama sio mimi babako na mamako asingekuwa na TV. Yaani mtoto anaishi kwa masimango kwa sababu ya kuabudu mali badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Basi Nabii Allah Shuaibu akamwambia, kamwiteni huyo mtu. Kaja akaitwa Musa, kisa ni kirefu, akafika nyumbani. Sasa wakati ameanza kupewa kazi ya kuchunga nyumbani kwa Nabii Allah Shuaibu kulikuwa na fimbo nyingi, lakini miongoni mwazo iko fimbo aliyerithi kutoka kwa manabii waliotangulia. Ndiye nenda kachague fimbo ya kuchagulia, ya kuchungia. Musa alayhi salamu akachukua fimbo katika zile fimbo aliyotumia manabii. Akajua huyu si mtu wa kawaida. Akajua huyu mtu ana kitu huyu. Akakaa naye, akashajua kwamba huyu ni mtume wa Allah, atakuja kuwa na mambo makubwa. Baada ya miaka 10 akamwozesha mke. Wakati anarudi yuko njiani katika bonde la Tua, ndiyo akaonyeshwa maajabu ya kwanza ya Mwenyezi Mungu Nabii Musa, wakati mti unaungua bila ya kuteketea. Kwa hiyo Mtume sallallahu wakati anatoka Madina, kituo cha pili aliposhuka ni hapa katika bonde la Tua, katika mti huu ambako Nabii Musa alisemezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hapa kuna kilomita 276. Sijui nimeeleweka sawa sawa? Kuna kilomita 276. Baadaye Mtume sallam akaruka pale akaenda akashuka katika Jabali Sinai, katika mlima Sinai ambako Mwenyezi Mungu alimsemesha Nabii Allahi Musa, ambako pale ndio historia ya dini ya Mayahudi ilianzia hapo. Judaism ilianzia pale. Ama Firauni wale waliopo kina Netanyahu, dini yao ilianzia pale. Wakati Nabii Musa alayhi salamu amepanda mlimani kupokea amri 10 za Mwenyezi Mungu zilizopo katika mbao mbili za mawe, ambazo ndio sheria ya kwanza ya Torati kuteremshwa mikononi mwa Mayahudi miaka 1514 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Wakati yuko Sinai siku 30 na kuna mtu alikuwa akiitwa Musa Samiri. Yeye ni mmoja kati ya familia inayotoka katika kabila la nani hawa, kabila la Bwana Yesu, maana kulikuwa na Walawi, kulikuwa na Mayahudi, nitakumbuka kabila lao. Huyu Musa Samiri akafikia mahali akakusanya dhahabu kutoka kwa watu mbalimbali, akatengeneza ndama wa shaba. Alafu ile ndama wa dhahabu na shaba aliyomchanganya akawa amemtengenezea mdomo na akaweka kitu, akiwekwa upande wa upepo analia paa kama honi ya meli. Akawaambia watu, huyu ndo Mungu, achaneni na Musa, hawezi kurudi. Siku 30 mtu anakaaje juu, hawezi kupona, lazima atakufa tu. Nabii Musa alayhi salamu aliporudi akamghadhibikia Haruni akimwambia, vipi unaacha watu wanaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu yupo. Nabii Musa alipoonyeshwa lile tukio akaghadhibika. Haruni anamwambia, usinipige, utawapa nguvu maadui zetu, mimi ni ndugu yako, lakini nachotaka nikwambie, Musa Samiri ndo kaanzisha hili jambo. Alipofuatilia na kujua ukweli wa jambo hilo, na Mwenyezi Mungu akawa tayari ameshawaghadhibikia wana wa Israeli. Alichokifanya pale pembeni mwa Sinai pale kulikuwa na jabali dogo, akaliinua akalipeleka angani, alafu akalisogeza mpaka karibu na msafara, alafu akamwambia Musa, waambie watu wako waangalie juu. Mayahudi walipoangalia wakaona jabali linateremka kidogo kidogo, zima zima, kwa ukubwa na mahala lilipo hakuna wa kutoroka, wanapigwa wote pale pale, wanapotea. Musa akasujudu akamwambia Allah, umewatoa Mayahudi hawa katika Ya mateso, na mimi nikawaaminisha wewe upo, wametoka umewanusuru katika bahari, leo wako hapa wakifia uwanjani. Hawa watu watakuja kusema Mungu wa Musa kawaua watu hadharani, Mungu wa Musa kawaua watu mahala pa faragha, Mungu wa Musa kaenda kuwaua watu katika jangwa. Naomba Mwenyezi Mungu wasamehe waja wako, nisamehe mimi, samehe kundi, samehe wazee waliopo katika kundi hili. Kuna watu wanakuabudu wema wako hapa ndani, wazee wana heshima, wanakuthamini, wanalia usiku na mchana kwa ajili yako, wasamehe kwa ajili ya watoto na wazee hawa. Allah akasema niko tayari kuwasamehe, lakini sharti yake watu wote wasujudu kuanzia sasa. Musa akaita unadi watu wote wasujudu. Basi Mayahudi kwa hofu ya jabali kuteremka, badala ya kusujudia nani kipaji, kuna watu walipeleka shavu, ana uhakika litasimama linakuja. Yaani mtu anaweka shavu, anaweka sijida, akiona haelewi anarudi kwanza, anaweka shavu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasitisha mlima akaurudisha ulipo, kisha akatoa amri akamwambia anataka wazee 70 wakale kiapo kuwa hawatamsaliti baina ya wana wa Israeli na Mwenyezi Mungu. Na hii ndiyo asili ya sikukuu ya Pasaka, ama ukipenda Passover. Sio Pasaka wanayokula watu leo. Pasaka ya Mungu ndio hii hapa. Ni ahadi ya kiapo baina ya Mwenyezi Mungu na wana wa Israeli juu ya maasi waliyomkosea. Hii historia ikasimama pale. Lakini hili kundi pamoja na kusujudu, pamoja na kurejea na Mungu kuwasamehe, baadhi yao wakawa wakiabudu Mungu vile vile kidogo kidogo. Walipoingia katika mji wa Yerusalemu, amri ikatolewa kundi hili litengwe, likawekwa katika mji unaitwa Wasamili, watu wa Musa Samili au Wasamili. Biblia inawaita Wasamaria. Nafikiri ushawahi kusikia stori ya Wasamaria ndani ya Biblia. Shemeji yangu anajua, mtu wa mihadhara wa zamani, Alhaji Karama. Ukimsikia Msamaria ni kafiri wa Kiyahudi aliyerithi ukafiri zama za Musa Samiri. Wao wanaabudu ndama, ndio hao Mayahudi. Hawaamini kiama, hawaamini nabii, hawaamini malaika. Wao wanaamini ukafiri mtupu. Kwanza wanaamini Yesu mtoto wa zinaa. Mayahudi kina Netanyahu wanaamini Yesu ni mtoto wa zinaa na hawataki kusikia neno Yesu kwao. Asikudanganye mtu. Mwaka 2021 serikali ya Uyahudi ama serikali ya Tel Aviv chini ya Benjamin Netanyahu wametunga sheria inayopitisha. Sasa wanamwamini Yesu, hawataki hata kusikia habari ya Bwana Yesu. Haya yote waliyafanya wana wa Israeli kumwasi Mungu, na hiki kizazi kikawa kimepigwa faini hiyo, wakatengwa, wakaitwa Wasamili au watu wa Musa Samili ama Wasamaria kama Biblia inavyowataja. Baada ya pale mtume akaruka tena na mnyama akashuka mahara panapoitwa Baitulahamu, ama Biblia inapataja kama Bethlehemu au Bethlehemu. Pameitwa Baitulaham kwa sababu pale mama wa Yesu, Mama Mariamu, alijifungua Nabii Isa na placenta na fuko la uzazi lilitoka siku hiyo hiyo. Mariamu hakuzaa mtoto zaidi ya mmoja. Biblia imesema uongo, evidence hiyo haipo. Alimzaa Nabii Isa peke yake. Alishika mimba akiwa bikira, na alipomzaa Isa hakuzaa tena mtoto mpaka anaondoka duniani. Mtoto wake wa pekee alikuwa Isa. Na katika wanawake waliishi maisha ya dhiki duniani hakuna kama mamake Yesu. Na mamake Yesu ni moja kati ya wanawake wenye historia kubwa katika Uislamu. Na ndiyo maana Alisimama pale Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siri ya kwanza ya kusimama pale, mamake Isa ndiyo mwanamke bora kuliko wanawake wote kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 3 aya 38 na kuendelea. Mabwana, ili neno huwa analisema watu linawapa shida. Hiyo ni Qur'ani, usipinge. Maana kuna watu watafika masema ina maana mamake Muhammad sio bora. Sasa Mungu kasema mamake Yesu ndio bora, unabishana nini sasa? Hata kama kweli unampenda mamake Muhammad, usilazimishe ambavyo Mungu hajasema. Ila mamake Muhammad kadhaa kiumbe bora kuliko mwanamke yoyote. Mamake Muhammad ndiyo kazaa kiumbe bora kuliko kiumbe, sio mtu. Nisikilize vizuri hapa. Maana sio kazaa mtu bora kuliko, kazaa kiumbe bora kuliko wowote. Yaani kwa ubora wa thamani Nabii Muhammad, wakati mwingine malaika pia wanasubiri. Jibrili alayhi salamu alikuwa akimtumikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akitumwa na Mungu peleka wahai, anapeleka. Anayetumiwa ujumbe na anayetuma ujumbe nani bosi? Anayepeleka ujumbe na anayepelekewa nani bosi? Anayepewa ujumbe bosi, Muhammad bosi. Hata kama hutaki, Muhammad bosi. Na ukitaka kujua Muhammad bosi kwenye safari hii, tutakapofika mbinguni kuna mahala Jibrili alisema hapa ndo mwisho wangu, mimi siendi tena. Mashekhe wengine wakasema alisema nikifika huko mimi nitayayuka. Protocol. Sio tu atayayuka, protocol. Yaani protocol hazikubali. Unajua rais ana wasaidizi, lakini yako mazungumzo rais mpaka mpambe wake haendi. Yaani anabaki rais na yule aliyeitwa, basi ni mazungumzo ya faragha yanaitwa. Si naeleweka? Yako mazungumzo yanaitwa mazungumzo ya faragha baina ya aliyetuma na aliyeagizwa kuja, wawili tu wakutane, wengine wote kaeni pembeni. Kiumbe pekee ambaye amefanikiwa kuishi mbinguni na duniani kwa wakati mmoja akiwa na umbo la kibinadamu ni Mtume Muhammad. Mitume wengine wote wameenda mbinguni hawajarudi mpaka kesho kutwa, na hatujui atarudi lini. Yesu yuko mbinguni kweli, lakini hatujui anarudi lini, bado sana. Lakini Muhammad ameenda mbinguni physically, kwa macho, mdomo, masikio, anaona, anapumua. Na sababu iliyomfanya aweze hayo ni hiyo operation. Utaona maajabu katika mada yetu kipande cha mwisho tutakapokuwa tukizungumzia Mi'raj. Wakati mtume amepita katika tabaka saba za anga, akapita katika mbingu saba, kisha akaenda mustawa ambako sio mbinguni wala sio duniani. Ndugu zangu, Nabii Muhammad S.A.W akashuka Baitul Laham, akashuka katika mji wa Bethlehem, mahala Nabii Isa alipozaliwa na mama yake pale kwenye kishina cha mtende, ambako hapa Mwenyezi Mungu alifanya maajabu makubwa kwa mama Mariam. Na Mariamu huyu ni katika wanawake bora kwa sababu kwanza ni miongoni mwa wanawake akiwa mwenyewe amekula chakula cha peponi akiwa duniani. Mama Yesu kala chakula cha peponi yuko duniani. Breakfast inachemshwa mbinguni inaletwa duniani. Lunch inachemshwa mbinguni inaletwa duniani. Dina inatengenezwa mbinguni inaletwa duniani. Mlaji mama yake Mariam, binti mdogo wa miaka 12 mpaka 18, anakula vyakula vya peponi. Mama yake Yesu kinasaba ni ndugu wa Nabii Zakaria mke wake, kwa sababu mama yake Yesu anaitwa Hana binti Fakhudhi. Mama yake Yesu, bibi yake Yesu, mama yake Mariam, bibi yake Yesu anaitwa Hana binti Fakhudhi. Huyu bibi yake Yesu mzaa mama yake Mariam ni dada wa mke wa Nabii Zakaria, na ndiyo maana Nabii Zakaria alimpata fursa ya kumlea Mariam. Alikuwa anamlea mtoto wa kaka yake waliolea nyumba moja. Mariamu huyu aliyekuwa anatoka katika familia ya mzee Imran. Na hii hata Biblia inakubali, hata vitabu vya Kikristo vinakubali. Mariamu anatoka katika familia ya mzee Imrani. Kuna Wakristo wanasemaga hamna hiyo kitu, haiwezekani, Imrani ni Kiislamu.
Nenda kasome kitabu cha Kikristo kinaitwa Maisha ya Watakatifu. Maisha ya Watakatifu. Katika kitabu hiki kuna peji nzima, nafikiri ukurasa wa 127, wameandika historia ya mama yake Yesu. Wanasema mama yake Yesu alikuwa akiitwa Mariamu, anayetoka katika familia ya Haruni. Familia ya Haruni. Na kule kwenye Qur'ani anakumbushwa kwamba huyu Mariamu ni dada yake na nani? Harun. Sio Haruni yule wa Musa, katika familia ya mzee Imran. Sasa huyu Imran mke wake ndiyo Hana binti Fakhudh, ambaye kaburi yake kwa sasa, kaburi yake inapatikana katika eneo la Salala katika nchi ya Oman. Alihama kutoka Jerusalem akawa anakimbia. Kuna historia ndefu, tukiingia hapo napo tutabeba mzigo mwingine wa maudhui. Kaburi yake ipo, na kwa mpaka sasa wanahistoria wote wanakubaliana huyu ndio mtu mrefu zaidi kuliko mtu yeyote. Mama, baba mzazi wa Bi Mariam. Kwa hiyo mke wa Nabii Zakaria na mama wa Mariam ni mtu na dada yake wa baba mmoja mama mmoja. Ndiyo kusema Mariamu alikuwa akimuita Nabii Zakaria baba mdogo, alikuwa akimuita Yahya bin Zakaria au Yohana Mbatizaji kaka yake, mtoto wa mama yake mdogo. Mariamu mama yake Yesu, na huyu anaitwa Yohana Mbatizaji au Yahya mtoto wa Zakaria ni mtu na dada yake, watoto wa mkubwa na mdogo, bibi zao baba mmoja mama mmoja. Ndiyo kusema Yohana Mbatizaji anamuita Yesu mpwa wake, mtoto wa dada yake. Si inaeleweka vizuri? Uislamu unawajua watu kuliko dini yoyote. Yesu alikuwa anamuita Yohana mjomba, na Yohana alikuwa anamuita Yesu mpwa. Yohana alikuwa anamuita Mariamu dada. Yohana alikuwa anamuita Zakaria baba mzazi. Yohana alikuwa anamuita Hana mama wa Bi Mariamu mama mkubwa. Wazazi wao wanazaliwa tumbo moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshusha hapa hapa, akakutana na maajabu. Pale ndio palikuwa na mtende na pale ndio palikuwa na kijito cha maji. Hii kuonyesha kwamba Bwana Yesu kwanza kazaliwa bichi, hajazaliwa kwenye holi ya kulia ng'ombe. Na ndio maana unaposoma Biblia yoyote ya Union Version tafsiri ya mwaka 1952, kwenye ukurasa wa mwisho wa maneno wa tafsiri ya herufi, neno hori ambalo linaandikika H O R na I, wameandika hori, tafsiri yake mkono wa bahari, sio mahala pa kulala ng'ombe. Hori maana yake mkono wa bahari. Maanake Bwana Yesu amezaliwa kwenye ghuba ya bahari, ndiyo kusema amezaliwa bichi. Nabii Isa amezaliwa bichi, akazaliwa pale. Na hapa Mariamu alionyeshwa maajabu. Wakati Mariamu anatakiwa kujifungua mwanawe, alikuwa mwenyewe binti, hajawahi kuzaa, amepata mimba katika njia ya utatanishi. Alikuwa anaishi Masjid al-Aqsa pale. Watu wakafika mahala wakasema mwanamke huyu kazini, akapata shida mpaka akaamua kukimbia mji. Wakati yuko njiani anatoka pale mjini, akaenda kujifungua umbali wa kilomita 7.5. Kutoka Yerusalemu mpaka Bethlehem ni kilomita 7.5. Unajua kwa nini Mungu alimtia ghadhabu ili atembee? Kwa sababu Mariamu alikuwa kwanza sio mtu wa mazoezi. Si alikuwa anakaa msikitini afanya ibada, na mwanamke akikaribia kipindi cha kuzaa anatakiwa afanye mazoezi. Kwa hiyo akatembezwa kwa hasira, anakimbia, watu wanamuona mzinifu, kumbe anafanya mazoezi ya kumshusha Yesu ili ajifungue. Kwa sababu kutoka Yerusalemu mpaka Bethlehem ni kilomita 7.5. Ni kama hapa na kwa mkuu wa mkoa au pembeni kidogo hapo Keko. Kwa alitembea umbali huo. Nimeeleweka sawa sawa? Alipofika pale Mungu akamtia uchungu na akamtia njaa kwa wakati mmoja. Ikipoa uchungu njaa inauma, ikipoa njaa uchungu unauma. Na kafika mahala Nabii Isa alayhi salatu wasalam, amini Mariam, Mwenyezi Mungu amuie radhi, anasikia njaa kali, anasimama. Mungu anamwambia chukua shina la mtende, tikisa shina la mtende, litakuangushia tende mbivu ule. Hii ni amri Mungu alimwambia Mariam.
Kama aliweza kumpa vyakula vya mbinguni akiwa binti kabla hajapewa mimba, hajapata mimba, Mwenyezi Mungu ameshindwa kumpa chakula akiwa pale? Kwa nini anamwambia tikisa shina la mtende litakuangushia tende mbivu ule? Yaani anafanyishwa kazi ya nguvu mwenyewe ili ajipatie chakula. Mtu ambaye kwa zaidi ya miaka 18 anapata chakula cha bure kutoka mbinguni. Sababu wanahistoria wanasema Mariamu alimzaa Isa akiwa na miaka kama 22, 23, umri mdogo kabisa, chini ya umri wa miaka 25. Na alilelewa na mzee Zakaria akiwa na miaka 3 4, bado mdogo. Nabii Isa alayhi salam anatakiwa kuzaliwa, mama yake anaambiwa tikisa shina la mtende. Kutikisa akisimama ni hatua ya kuzaa. Huwezi kutikisa shina la mtende umesimama mguu sawa kama mgambo wako kwenye paredi. Lazima uweke mguu mbele, mguu nyuma, utafute balance ya kufanya nini? Ya kutikisa. Kitendo cha kuweka mguu mbele, mguu nyuma na nyonga zimeshafunguka kwa kutembea, hiyo ni hatua ya kwanza ya kuzaa ambayo ni kutanua nini? Miguu. Yeye anajua tafuta tende, kumbe atanua miguu, anatengeneza space ya kumruhusu Isa ateremke katika cervix, katika mshingo ya kizazi. Ili atikise tende lazima atumie nguvu ile. Anatafuta nguvu, balance, anajikamua ili kutikisa tende zianguke. Yeye anadhani anazitaka tende. Allah angeweza kuleta upepo na tende zikaanguka, lakini anatakiwa atikise mwenyewe kwa sababu ni hatua ya pili ya kuzaa, nayo ni kusukuma mtoto, kupush. Mwanamke yeyote anapozaa mtoto akiingeji tu katika cervix, madaktari tunamwambia sukuma, sukuma, achia, sukuma, achia, anakwenda mpaka anamaliza. Na wala nyinyi msijidanganye mkajua wanafunzi hawajui, wanafundishwa, wanajua vizuri. Tena hizi nchi zetu ndo zina mitaala mibovu kama hizo shule zisizofuata misingi ya dini, ndo hakuna kitu. Zamani watoto walikuwa wanaambiwa, mimi wakati nakuwa ilikuwa nikitaka mama akitaka kujifungua tulikuwa tunaambiwa ondokeni, nendeni shamba. Napewa dada mkubwa, mnaenda shamba. Mkiona mnafuatwa mrudi, mjue tayari mama ana mtoto. Sikia kitoto ndani, nye, nye. Kifika naambia, mama mtoto, asema bibi anakudanganya sasa, anaanza. Yaani mama alienda kwa paka kuchukua mtoto. Na wewe naamini mtoto alienda kuchukuliwa kwa paka. Sasa anakwenda mtoto anatembea. Kuna siku unatamani mdogo wako. Ndio mama, si uende kwa nyau ukachukue mtoto mwingine. Nataka mdogo wangu. Lakini watoto wa siku hizi sio. Na kibinti changu kina miaka 4. Kishaanza nasari miaka 3. Saizi ana miaka 4, anaitwa Mariamu, ana maneno mengi kuliko maelezo. Mdogo wake ana mwaka mmoja na miezi 2. Ambia mama, mimi nataka mdogo wangu mwingine, huyu keshakuwa. Ambia mwanangu, nitaenda kumchukua hospitali kwa nyau. Anasema mama, mtoto achukuliwi kwa nyau, anazaliwa. Anakaa tumboni. Sasa najiuliza swali, Mariamu miaka 4 mtoto anakaa tumboni kajuaje? Maanake mwisho wa siku atakujua nomo tumboni kaingiaje? Si balaa hili? Kwa sababu kama anajua yuko tumboni, si lazima atake kujua kaingiaje? Hasa muone anaenda kuuliza maswali magumu yasiyo na majibu. Sasa nataka nikwambieni ndugu zangu, watoto wa leo sio wale wa zamani. Watoto wa leo mwendo kasi. Hawa watoto wa Samia hawa mwendo kasi. Hawa sio watoto wa kulala nao chumba kimoja hawa. Wataweka wazi mambo yote hawa. Mtoto wa miaka 2 3 acha tu akalale na dada. Sijitie ufundi, njoo tulale huku. Wanafumbaga kisungula vijicho, moja liko ndani, moja liko nje. Sio kabisa watoto wa siku hizi. Kwa hiyo Mariam alayhi salatu wasalam akawa amejifungua pale. Alipomaliza kujifungua na kubeba mtoto wake, wakati anakuja katika mji wa Jerusalem, amefika Jerusalem, Mayahudi waligawika sehemu tatu. Kundi la kwanza likasema Mariamu kamzaa mtoto kwa mujibu wa kauli ya Mwenyezi Mungu, kama anavyosema katika surati Maryam sura 19 kuanzia 19 mpaka 26. Mwenyezi Mungu anasema Nabii Isa alipozaliwa akiwa mtoto mdogo kabisa akasema, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu aliyenifanya kuwa nabii kwa wana wa Israeli, amenipa kitabu, amenibariki. Amani iko juu yangu siku nilozaliwa, itakuwa juu yangu siku nitakayokufa, na itakuwa juu yangu siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Amenifanya kuwa mtii kwa mzazi wangu, wala hakunifanya mtoto mkaidi na jeuri.
Kundi la kwanza wakasema huyu ni nabii wa Allah. Kundi la pili wakasema hapana, huyu mwanawe, huyu mtoto wa Mungu huyu. Wengine wakasema hamna, huyu ndo Mungu mwenyewe. Mtoto mdogo anasema huyu ndo Mungu mwenyewe kabisa. Sasa makundi yako matatu. Ndio maana Nabii Isa alipokuja duniani, ukisoma katika 24:1 Mathayo anasema watu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi siku za mwisho. Kwa hiyo unachotakiwa kujua, Nabii Isa alayhi salam alizaliwa kama sehemu ya alama, na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliteremka pale akasali rakaa mbili kuadhimisha mahala alipozaliwa kaka yake Isa alayhi salam. Baadaye mtume akapaa akenda akashuka katika mji wa Jerusalem. Ni kilomita 7 sasa, ni karibu tu pale. Akashuka pale, na hapa ndipo mtume alipowasalisha mitume wote rakaa mbili, kisha akaanza safari ya mbinguni. Lakini mimi nataka nizungumzie kitu hiki. Mwenyezi Mungu anasema alladhi barakna linuriyahu min ayatina. Amini, alladhi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Msikiti ambao tumeubariki na vinavyozunguka tumevibariki ili tumuonyeshe Muhammad sehemu ya kudura zetu za kiungu. Masjid al-Aqsa imebarikiwa, haina mashaka. Wa anna masajida lillah, misikiti yote ni ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa swala la kubarikiwa haina shida. Haulahu, na vinavyouzunguka Masjid al-Aqsa vimebarikiwa. Ndani ya Masjid al-Aqsa, vinavyozunguka Masjid al-Aqsa vilivyobarikiwa ni vitu gani? Sikiliza vizuri, tusimamie hapa, tuendelee na ratiba inayofuata. Masjid al-Aqsa ina vitu 7 vinauzunguka vimebarikiwa, ambavyo bahati mbaya havifundishwi sana vitu hivi, na ni vitu very sensitive watu kuvijua. Na sababu ya kutokuvijua hivi ni mbili: uvivu wa kusoma tarehe, historia, na kule kutokutembelea Masjid al-Aqsa yenyewe original na kujua yaliyomo. Tofauti ya leo na zamani, watu wengi miaka kadhaa iliyopita walikuwa wanaamini Masjid al-Aqsa ni lile jengo lililotengenezwa na Mayahudi zinaitwa The Rock, jengo ambalo lina kuba linalozunguka kama kanisa la Kianglikana la kuba la njano. Misikiti mingi, yaani nyumba nyingi za Waislamu unaweza kuona jengo hili. Alafu wengi limeandikwa pale Masjid al-Aqsa. Sio kweli, ule sio msikiti Aqsa. Masjid al-Aqsa kuba lake lina rangi ya grey inakwenda kwenye kijani fulani. Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa ni msikiti mkongwe sana. Baada ya kuvunjwa mwaka 70 AD na Jemedari Tito, aliujenga Nabii Allah, amini aliujenga swahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiitwa Sayyidina Umar bin al-Khattab mwaka wa 600 na mwaka wa 722 23, wakati alipokwenda mwenyewe Jerusalem wakati wa ukhalifa wake, kwa sababu Sayyidina Umar ametawala ukhalifa miaka 13. Ndani ya ile miaka 13 alikwenda Jerusalem, aliiona Masjid al-Aqsa na aliijenga, akaamrisha, na kilomita 1.5 kutoka pale ulipo Masjid al-Aqsa, Umar akajengewa msikiti ukapewa jina lake, unaitwa Masjid al-Umar ibn al-Khattab. Hii misikiti iko kilomita 1.5 kwa umbali. Ukitaka kuthibitisha maneno haya, soma kitabu kimeandikwa Historia ya Biblia, kimeandikwa na Roman Catholic, ukurasa wa 71. Wamepiga picha misikiti yote miwili iko pale. Masjid al-Aqsa uko pale na Masjid Umar ibn al-Khattab uko pale. Na kwenye kitabu hiki Wakatoliki wamesema mjenzi wa msikiti huu baada ya kuunguza kupiga moto Jemedari Tito alikuwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Hakujenga Mkristo wala hakujenga Myahudi, amejenga Muislamu. Kwa hiyo Masjid al-Aqsa ni msikiti tofauti na ule The Rock. Huu Masjid al-Aqsa ni msikiti mwingine. Masjid al-Harami huu ni msikiti mtukufu wa Maka, ila al-Masjid al-Aqsa katika msikiti wa mbali uliopo katika nchi ya Palestina. Huu ndio Baitul Maqdis. Katika msikiti huu kuna vitu 7 vimeuzunguka ambavyo Mwenyezi Mungu anasema amevibariki. Tavitaja vichache kutokana na muda, nikiweza nitavitaja vyote. Kitu cha kwanza kilichopo katika msikiti huu ni mlango wa kuelekea mbinguni. Mlango wa kuelekea, Mbinguni. Kuna milango zaidi ya 36 kwenda mbinguni, lakini mlango ulio karibu zaidi kuelekea mbinguni kwa namna dunia Mungu alivyoiumba, mlango ulio karibu zaidi upo pale Masjid al-Aqsa, kwa sababu pale ndio mahala pameinuka zaidi. Na mlango ulio mbali zaidi uko Masjid al-Harami Maka. Maka ndo bondeni kuliko mahali popote, na pale Masjid al-Aqsa ndo juu kuliko mahali popote. Pale ndio karibu zaidi kwenda mbinguni kuliko mlango wowote. Ule mlango Mwenyezi Mungu ameubariki. Hauwezi kuwa mlango wa mbinguni alafu usibarikiwe. Lakini ule mlango Mungu ameupa kitu kingine, una ngazi. Ndio hiyo miaraji. Ule mlango, maana kuna vitu viwili, kuna mlango na kuna ngazi. Kuna mlango wa lifti na kuna mlango wa ngazi. Hata unapopanda gorofani kuna milango ya hivyo. Ni mlango wa kuingilia gorofa ya 10, lakini unapitia lifti, unaingia kwenye mlango, unakaa kwenye lifti, unakwenda. Kuna mwingine unaingia kwenye mlango, unapanda ngazi, unakwenda. Saule unaingia kwenye mlango, unapanda lifti, unakwenda. Miraji ni lifti. Nabii mtu wa kwanza umati Muhammad kupanda lifti ni Mtume Muhammad. Yeye ndo kapanda pale. Usije ukafikiria mtume alikuwa anapanda na miguu hivi. Asingefika leo wala kesho, kwa sababu kutoka duniani kwenda mbingu ya kwanza ni mwendo wa miaka 1000 kwa chombo chenye kasi. Angetembea kwa mguu angekaa mpaka leo, angekuwa hajafika hata mbingu ya kwanza bado. Kuna lifti ilimrusha kutoka pale kwenda mbingu ya kwanza, mbingu ya kwanza, ya pili, ya pili, ya tatu, ya tatu, ya nne. Lifti zile za mbingu zote kampeleka mpaka mbingu ya saba. Baadaye akapelekwa katika pepo, baadaye akapelekwa majengo ya moto, baadaye akapelekwa Sidrati Muntaha pale akaenda akaona, baadaye akapelekwa katika mkunazi akaona, baadaye akapelekwa kwa Baitul Maamuri pale akaona. Yani maeneo yote hayo mtume akapitishwa. Tutaizungumza hicho kipande cha mwisho, lakini kitu cha pili kilichopo pale ni ngazi ya kupandia mbinguni. Kitu cha tatu kilicho pale ambacho ndicho katika vitu vya ajabu vilivyobarikiwa ni lile jiwe lililokuwa likimfuata mtume wakati wa safari yake. Mtume alipomaliza kusalisha rakaa mbili, alipoingia kwenye, wakati anaenda kwenye lifti, alipokuwa anaingia kwenye lifti, wakati inanyanyuka inaondoka, kuna jiwe lilitaka kumfuata. Sio lilitaka, lilimfuata. Lilipoanza safari, Jibrili aliligusa kwa mguu wake kulistopisha lisifuate. Alafu mtume akaondoka na Jibrili akaenda. Lile jiwe lilirudi, lakini halikufika chini, likaacha uwazi kama hivi. Kwa hiyo linaning'inia hewani. Chini alipo, juu alipo. Na wanahistoria wasomi wanasema jiwe hili kwa sababu ya heshima yake ndiyo jiwe litakalosimamwa na malaika Israfili wakati wa kupiga baragumu. Kwa sababu mlango ule ndo malaika Israfili atateremkia kupiga baragumu. Baragumu halitapigiwa mbinguni, itapigiwa hapa hapa duniani, kila mtu alisikilize. Ila likipulizwa, fasaika man fi samawati wa man fil ardi, vitakufa na kuzimia viumbe vya mbinguni na ardhini. Kwa hiyo jiwe hili lina thamani kubwa sana, ni katika majiwe ya peponi, si katika mawe ya motoni. Jiwe lile liko pale. Lakini kitu kingine kiko pale katika ambavyo Mwenyezi Mungu amevibariki ni ile kiguzo alichokuwa anafungiwa buraku na Nabii Ibrahim, ambacho hata Nabii Muhammad S.A.W alimfungia buraku pale. Kwa sababu ikumbuke mji wa Yerusalemu ulikuwepo kabla Nabii Ibrahim, na walikuwa wanaishi pale watu wanaitwa Wafilisti, ambao wao Nabii Ibrahimu alipokuja baada ya kupata njaa akakimbia akaenda zake Misri, akakaa Misri kule akapata chakula akarudi. Aliporudi pale akawa tajiri, ana mali nyingi sana. Akaona hapa mimi ili niwe na amani lazima nipate mahali pa kuishi, kwa sababu wakati ule alipokuja Nabii Ibrahimu alifikia Hebron. Alifikia Hebron. Hebron ndipo ulipo mji wa Hizbullah, wanapoishi Hizbullah sasa hivi ndio Hebron. Hata Nabii Ishaka kazaliwa pale, kakulia pale. Nabii Ismaili pia kazaliwa Hebron, kakulia pale, baadaye akaondoka na mamake wakaenda kuishi wapi? Wakaenda kuishi Masjid, wakaenda kuishi Maka. Walitokea pale Hebron, wote walizaliwa pale. Sasa pale walipotoka, alipoomba nafasi kwamba mimi ni mgeni, itafika mahala watoto wangu wakifariki natamani, mzazi mwenzangu akifariki nataka mahali pa kumzikia, naomba mnisaidie, mnipatie shamba la kuzikia.
Akauziwa shamba kwa dirhamu 200. Dirham ngapi? 200. Lile shamba alilonunua wakati likiwa porini ndio sasa hivi mji wa Yerusalemu. Wakati ule ulikuwa sio mji kabisa. Na Nabii Ibrahim alichomeka jiwe pale mahala alipokuwa akifanyia ibada. Kila anapokuja Yerusalemu alikuwa akifanyia ibada pale, akachomeka jiwe pale, pakawa ni mahala pa kufanyia ibada. Hata alipofariki Nabii Allah Ishaka, Nabii Allah Yakubu mjukuu wa Nabii Ibrahim akaamua kujenga nyumba ya ibada, watoto wake wao wanafanyia ibada, ambaye eneo hili lilikuwa dogo likaenda jengo hili alokuja kuliimarisha na kuwa kubwa alikuwa Nabii Allah Daudi na mwanawe Nabii Suleimani mwaka wa 930 kabla hajazaliwa Nabii Isa, ndo akajenga Masjid al-Aqsa ya kwanza kubwa, ambaye Nabii Suleimani aliwashirikisha majini sasa kujenga msikiti wa Marumaru. Si inaeleweka vizuri? Kwa kitu kingine kilichopo pale ni kile kijingi alichokuwa akifungwa farasi ama yule buraku, mnyama ambaye alikuwa akitumika na Nabii Ibrahim, ambaye Nabii Ibrahim alikuwa anamtumia pia kusafiria kwenda Madina, kwenda Maka, anarudi Yerusalemu, anakwenda Maka, anarudi Yerusalemu, kwa sababu alikuwa na wake wawili. Kwa hiyo ukiangalia kwa kina, hiki ni kitu kingine kinapatikana pale miongoni mwa vitu vyenye maajabu vilivyobarikiwa. Chingine kinachopatikana pale ni makaburi ya manabii. Kama kuna mahali kuna makaburi ya manabii wengi kuliko wote ni Masjid al-Aqsa. Pale kuna kaburi ya Nabii Ibrahim, kuna kaburi ya Nabii Ishaka, kuna kaburi ya Nabii Yakubu, kuna kaburi ya Nabii Yusuf. Tumeelewana sasa? Hao manabii wote wako pale. Kaburi ya Nabii Zakaria ipo, kaburi ya Nabii Yahya iko pale. Yani pale kuna makaburi ya watukufu. Lakini Mama Sara kaburi yake iko pale. Mke wa Ishaka na kaburi yake iko pale. Mke wa Nabii Yakubu kaburi yake iko pale. Na kizazi kingine cha watoto wa Nabii Yakubu kaburi yao ipo pale, kwa sababu hata walipokwenda Misri wale watoto wa Nabii Yakubu 12 kila walipokufa walirudishwa nyumbani kuja kuzikwa. Na moja kati ya vitu vyenye maajabu makubwa katika ule msikiti wa Aksa, wanaosali ndani eneo la msikiti sehemu kubwa ni Waislamu. Mayahudi wanasali nje ya fensi na Wakristo wanasali nje ya fensi pembeni, japo wamepakarabati vizuri huwezi kupajua, lakini eneo analosali Waislamu ndilo eneo la msikiti wenyewe haswa, na pembeni mwa eneo lile ndio kuna makaburi ya manabii wote. Na kaburi lilo karibu kabisa na mihrabu ya msikiti wa Aksa ni kaburi la Nabii Allahi ya Nabii Allahi Yahya, Yohana Mbatizaji aliyekatwa kichwa kwa fitina za Pauli ya Upopea, aliyekuwa anatembea na kiongozi wa Kigiriki ambaye pia aliwahi kutembea na huyu Paulo anaitwa na wenzetu mtume. Nabii Yahya alikatwa kichwa na Mayahudi, na ilikuwa fitina kwa sababu alikuwa anaharamisha zinaa. Kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Paulini au Popea, alikuwa anacheza nachi, ngoma za kukatika. Yule mama alipokuwa anapigwa vita juu ya kuzini, kwa sababu alikuwa ni Myahudi, akamwambia, mwambie Herode baba yako nitakuchezea ngoma alafu nipe zawadi, akikubali mimi nitakutajia zawadi ya kumwambia babako. Wakakubaliana. Yule mtoto siku alipocheza nachi, Herode anaulizwa na anamuuliza mwanawe, mwanangu, nakuapia kwa Mungu, zawadi yoyote unayotaka nitaifanya, na kuapia kwa miungu yetu ya Kirumi. Akamwambia, hakuna shaka, mimi ukitaka kunifurahisha toa kichwa cha Yohana Mbatizaji gerezani, ukiletea hapa kikate mbele yangu nikabidhi. Kwa sababu aliapa, ikawa hakuna namna ya Yahya Zakaria akatolewa jela, akaletwa, akakatwa kichwa hadharani. Kichwa chake akakabidhiwa binti, akakicheza mpira. Afu unataka kwenda peponi kabi harusi. Kisa tu unaswali sana. Kuna watu wamekufa kwa ajili ya dini. Kuna watu wamekatwa vichwa kwa ajili ya Allah. Nabii wa Mungu huyo anachinjwa kwa ajili ya Allah. Mimi na wewe tumefanya nini kwa ajili ya Allah? Yaani leo kama unaulizwa hapo, taja vitu vitatu ambavyo unahisi ulivifanya kwa ajili ya Allah ukutafuta chochote, unajibu nini? Zaidi ya swala na funga hakuna kingine. Vitu vyetu tunavyojigambia vingapi? Viwili, swala na funga. Vingine vinatupita mbali. Jenereta la milioni 2 tunalichangisha mwezi mzima.
Na kuna watu wanamiliki pesa nyingi, angeweza kununua mmoja tu hilo jenereta, lakini anajifikiria, ninunue jenereta, mimi nikifa wanangu watabaki na nini? Yaani yuko tayari aweke hifadhi ya watoto wake nyumba 3, 10, baada ya kufa kwake ye mwenyewe hata chumba cha kufikia barazakhi hana. Ana nyumba 6, 7, hajaenda hija. Ana nyumba 3, 4, hajaenda hija, hatoi zaka hizo nyumba, zinafanya biashara kwa sababu zinakodishwa, anapata pesa, lakini anaziweka kwa ajili ya wanawe akifa. Ye mwenyewe akifa hata chumba cha kuingilia pale katika barazakhi hana. Yani siku ukifa chumba cha kufikia kaburini huna, unalikuta shimo miongoni mwa mashimo ya moto badala ya kukutana na chumba katika vyumba katika vyumba vya peponi. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto na atuingize katika watu wa peponi. Kwa hiyo ndugu zangu, Mtume sallallahu alifanyiwa upasuaji kwa sababu lengo kubwa lilikuwa ni kumsafirisha min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, na hapa anapita angani ambako asingeweza ku move on bila ya kumuandaa kifua chake kukabiliana na hiyo hewa. Lakini kubwa zaidi ni kutoka Masjid al-Aqsa kwenda mbinguni. Hizi eneo alizozipita, ilifikia mahala Nabii Muhammad alipita mbingu ya 4 ambako ndiyo jua lipo. Nini kilimzuia kuungua? Ilifikia mahali Mtume Muhammad alikwenda katika ile tunaita atmosphere, anga hewa, katika ile exosphere, ile anga ya nje kabisa katika hizo ambazo haina hewa ya uhai hata moja. Hapo unaambiwa kama leo utaondoka utakwenda kuweka epo katika hewa hiyo, ukiliweka leo, baada ya miaka bilioni 1 utalikuta hilo epo liko vile vile kama umelichuma sasa hivi kutoka kwenye mti. Halitakufa, halitaoza, halitakuwa na wadudu, kwa sababu hakuna hewa inayoitwa hewa ya uhai. Oksijeni hapo hakuna. Kwa hiyo hakuna bakteria yoyote anayesurvive katika eneo hilo. Hakuna kuumwa mtu anayeishi hapo. Ukienda hapo uumwe, utabaki kuwa uumwi mpaka unakuishi, mpaka maisha yako yote. Ukienda hapo hivyo kila kitu hakibadiliki. Ukienda hapo una mvi mbili, utakata miaka milioni 10, hakuna itakayobadilika mvi ya tatu, wala ngozi haitachakaa, utabaki hivyo hivyo, kwa sababu eneo hilo halina mabadiliko ya kutengeneza ule mfumo wa seli kukua au kuzeeka, zinastaki pale pale ulivyo na utabaki vile vile. Sasa Mtume hapo alipita, alipumuaje? Alipata wapi hewa ya kupumulia wakati yuko mbinguni? Na ilikuwa anaona, na maneno aliyoonyeshwa yanakupa maelezo kabisa alivyoona vitu kwa muda wa kutosha. Vipi aliweza kuishi eneo ambalo haliwezi kuishi kiumbe chochote hai kikasurvive? Muhammad aliwezaje kupita na akaishi? Sikwambii hapo mbinguni kuna makubwa zaidi, mustawa kuna makubwa zaidi. Haya tutayaeleza wakati mwingine. Sasa hivi ni saa 3 kasoro robo, ndio kwanza nina nusu ya mada, tunakwenda nusu. Tukisema tunalazimisha leo tutaswali saa 5, na hii sio katika kanuni. Kweli kuswalisha, kuchelewesha isha ni sunna, lakini sasa sio mpaka saa 6. Kuna watu wanakula vyakula vya jumla nyumbani, sahani moja watu wote kikipakuliwa mle hapo. Sasa ukimweka msikitini anaanza kufikiria, mimi nitakuta nyama kweli huko au leo ndo nitaambulia hamna kitu? Tumeishi sisi extended family, tunajua maisha ya kimaskini. Mimi ndo nimekulia. Yaani ikifika saa 2 kama kule Pemba chakula nakulaga baada ya magharibi. Mpemba bwana, baada ya magharibi ndio chakula cha jioni. Usijitie ufundo atakutoa mawaidha baada ya magharibi, utasali wewe na raka zako mbili mpaka imamu anaenda kula. Ila baada ya isha waweke hata mpaka saa 6 wapo. Najua akifika nyumbani anaenda kulala. Sasa tunajua extended family maisha yetu yako hivyo, lazima sahani moja mnaizunguka mnaipiga, kisiposhiba makoko yanaongeza mnapiga, alafu asiyeshiba anamalizia na maji anaenda kulala. Tukiwaweka mpaka watu saa 4 hapa tutawanyima chakula cha jioni. Leo tutosheke na hapa. Nitapanga tena na mashehe, tutakuja kumalizia kisa kilichobaki siku hizi mbili zilizobaki biidhnillah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana Wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala abdika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Niwashukuru viongozi kwa kunipa nafasi, na leo nilikuwa nachelewa mpaka nimekuja na pikipiki, lakini alhamdulillah Mungu kaniwafikisha. Basi tuko pamoja, tutapanga ratiba. Hata tukishindwa hizi siku mbili tutamalizia wiki ijayo, kwa sababu bado muda upo wa kuizungumza. Mwezi wa Shabani tunaweza kumalizia kisa chetu ili tukasikia kipande cha kutoka Aksa kwenda mbinguni kilikuwa na mambo gani makubwa hasa kisayansi, na hapo ndo tutakwenda kujua kwa mara ya kwanza mbingu ni nini. Tutakwenda kujua mara ya kwanza mbingu ni nini. Kwa wale ambao wanataka kuwasiliana na sisi, naomba nitoe namba za simu, lakini pia niwakumbushe iliyopo mbele yetu ni Islah Islamic TV, ni online TV ya Kiislamu, inaendeshwa na mimi Alhaji Dr. Sulle, na hawa walioko hapo ndo crew yangu ya timu ya kazi. Hii TV inafundisha mafundisho ya dini. Kwa hiyo wale ambao wangependa kujifunza vitu mbalimbali, mada mbalimbali, tiba za matibabu ya magonjwa ya kibiolojia, presha, sukari, vidonda vya tumbo, uzazi na magonjwa mengine ya kisayansi. Ukitaka kujua ugonjwa wowote ule kwa undani, dalili zake na sababu zake, na we kujijua kama unao huna, subscribe katika hiyo channel. Tuna kipindi kinaitwa Kliniki Nyumbani Kwako. Hapo tunazungumzia magonjwa tu. Tuna kipindi kinaitwa Menemene Tekeli na Peresi. Hicho ni historia ya linganishi Biblia na Qur'an. Hapo tunamwaga aya za Biblia na Qur'ani kuuthibitisha Uislamu. Tuna kipindi kinaitwa Nondo za Dr. Sulle. Hapo ni kipindi cha mawaidha. Tuna kipindi kinaitwa Nasaha za Wiki za Ijumaa. Hapo ni kipindi cha mawaidha, mashehe mbalimbali nikiwemo mimi mwenyewe, tunatoa mawaidha ya namna mbalimbali. Kwa ufupi, tuna vipindi vingi sana. Tuna kipindi cha tafsiri za ndoto. Tunaeleza tu tafsiri za ndoto. Watu wengi wanaota ndoto zingine za mafanikio, zingine za mabalaa, lakini hawajui. Anajikuta anapewa taarifa, lakini mpaka inamkuta hajui namna ya kujikinga nayo au kumuomba Mwenyezi Mungu apate mafanikio kutoka ndoto aliyoota. Sababu ziko ndoto ukiota ni ndoto za mafanikio. Kwa mfano, ukiota ndoto unachimba kaburi. Unajua ukiota unachimba kaburi kibinadamu unaogopa. Uongo kweli? Lakini wafasiri wa ndoto Ibn Sirin anasema ukiota ndoto unachimba kaburi, tafsiri yake utajenga nyumba kabla ya kufa. Yaani utamiliki nyumba ya kujenga kabla ya kufa. Lakini nani leo anapenda hiyo? Kila mtu anaogopa. Lakini ukiota ndoto unaokota pesa, tafsiri yake utakufa maskini. Yaani kuna watu wao ndoto zao wanaokota hela tu, anafukua zile pale, anafukua zile pale na yaani ukiona unaota hiyo, wewe utakufa maskini. Pambana sana kuondoka kwenye hiyo ndoto. Kuna watu wanaota yuko shule anasoma au anafanya mtihani, ndoto mbaya sana hiyo. Maana yake una watu wanakuhusudu kukurudisha nyuma kimaisha. Si nimeeleweka sawa? Ukiota mara moja unapaa angani, tafsiri yake utakuwa na maisha mazuri. Ukiota mara nyingi unapaa paa angani, wewe unajua ni subiani na unaweza ukaishi bila kuoa au kuwa na mke na mtoto. Kila ndoto ina siri. Sasa humo tunaweka tafsiri ya ndoto tu, watu wajue ndoto tafsiri yake. Tuseme inshallah. Muda umekwenda sana, tutoshewe na haya. Namba za simu, namba za simu. Naomba nitoe namba za simu. 07 10 800 700. Hiyo namba ya kwanza. 07 10 800 700. 07 10 800 700. Namba ya pili ni 0752 51 77 51. 0752 51 77 51. Hii namba ya mwisho ndo namba yangu binafsi ya mkononi, na hii nyingine ya kwangu, lakini wanapokea wasaidizi wangu, lakini niko nao muda wote, ukipiga wananiletea. Kwa hiyo namba hizo mbili zitumie, zitakusaidia kupata. Hii ya pili ni 07 52 51 77 51. Itoshewe kwa hapo. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.